Huenda katika siku zijazo nchi ya Msumbiji ikashuhudia usalama ukiimarishwa zaidi, shughuli kutatizika na vurugu kushuhudiwa, wakati huu kinara wa upinzani Venancio Mondlane akiitisha maandamano zaidi kuanzia leo. Mondlane ameviambia vyombo vya habari kuwa maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa rais wa Oktoba 9 yanahitaji kuendelea kwa muda mrefu ili kushinikiza chama tawala cha Frelimo kuingia katika mazungumzo. Wito wake huenda kusababisha makabiliano zaidi kati ya raia na idara ya usalama, ambapo katika majuma kadhaa yaliyopita watu wanaokadiriwa kufikia 70 wameripotiwa kuuawa. Kiongozi huyo wa chama kikuu cha upinzani Podemos ameendelea kupinga matokeo ya uchaguzi wa Oktoba 9 ambayo yalikipa ushindi chama tawala cha Frelimo, akidai kuibiwa kura pamoja na uchaguzi kugubikwa na dosari nyingi. Mataifa kadhaa yametoa wito wa utulivu, wakati huu pia yakiwaonya raia wake kuchukua tahadhari kutokana na uwezekano wa kutokea vurugu zaidi. Kevin Sewe, Mwanzo TV.